Karibu kwenye Storytech ya Poatek, sehemu pekee inayokupa fursa kufahamu historia mbalimbali za kiteknolojia. Leo kwenye Storytech ya Poatek utapata kufahamu historia ya simu ya Nokia 1100, simu ambayo inaongoza mpaka sasa kwa mauzo, yaani simu ambayo inaongoza kwa kununuliwa sana duniani kuliko simu yoyote ile. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu zaidi kuhusiana na historia ya simu hii ya Nokia 1100, sifa pamoja na bei yake. Nokia 1100 hii ni simu ambayo ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya nchi zinazoendelea. Simu hii ilibamba sana enzi hizo na ilikuwa maarufu sana ikiitwa Nokia ya tochi au jiwe. Haya ni moja kati ya majina ambayo watu wengi waliibatiza simu hii. Simu hii ilipendwa sana na watu wengi kwa sababu simu hii ilikuwa na uwezo mzuri wa kudumu na chaji, uimara pamoja na bei nafuu. Simu hii iliyokuwa na uzito wa gramu zipatazo 86 iliingia sokoni rasmi mwezi Machi 2003. Simu hii ilikuwa na kioo cha monochrome graphics chenye resolution ya 96 kwa 65 pixel ambayo ilikuwa ni sana uwiano wa 3:2. Simu hii ilikuwa na uwezo wa ndani wa kuhifadhi SMS 50 ikiwa na game la nyoka aina Snake 2 pamoja na Space Impact Plus, ikiwa na calculator, stopwatch na message za picha. Kwa upande wa betri, simu ilikuwa inatumia betri inayotoka, yani removable battery, betri ambayo ni aina ya Lion iliyokuwa na uwezo wa 850 mAh. Betri ambayo ilikuwa ni aina ya BL5C ikiwa na uwezo wa kudumu na chaji kwa saa 400 ambayo ni sawa na siku 6 hadi siku 7. Licha ya kwamba simu hii ilikuwa na uwezo mdogo wa miliampere hour za betri, lakini ilikuwa na uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu sana kuliko simu za sasa hivi ambazo zina uwezo mkubwa wa betri wa miliampere hour kuanzia 3000 hadi 6000. Kwa upande wa bei, simu hii ilikuwa inauzwa kwa dola zipatazo 41.65, ikiwa ni sana pesa ya Tanzania kwa makadirio ya kipindi hicho kama shilingi 50,000 hadi 60 hivi, ikiwa ni zaidi ya pesa ya Kenya kama shilingi 2000 hadi shilingi 3000. Kumbuka bei hizi ni za makadirio ya kipindi hicho na zilikuwa zinabadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Simu ya Nokia 1100 inafanana sana na Nokia 3210 na simu ya Nokia 3310 ambazo zilikuwa simu maarufu zaidi miaka hiyo. Nokia 1100 hii ndio simu ambayo iliuzwa zaidi duniani. Mpaka sasa hakuna simu yoyote ambayo imeuza nakala nyingi kuliko simu hii ya Nokia 1100. Mpaka inasitishwa kutengenezwa mwaka 2009 ilikuwa imeuzwa kopi milioni 250. Pia simu hii ilishinda mauzo ya PlayStation 2 iliyokuwa imeuzwa nakala zipatazo milioni 138 pamoja na simu ya Motorola RAZR ambayo ilikuwa imeuza nakala zipatazo milioni 120. Na haya ndio machache kuhusiana na historia ya simu ya Nokia 1100, simu ambayo inaongoza kwa mauzo mpaka sasa duniani. Kama utakuwa na chochote utakushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.